Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Karima Story bwana ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way ni cha kumponda Diamond.
Anampondea.
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Karima Story siku zote waga hanaga kizuri kwa Diamond.
Kila kitu yeye anaponda.
Yani kila kitu yeye lazima aponde. Sasa ameweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha Diamond pamoja na HARMONIZE, ambako juu ni Diamond, juu ni HARMONIZE alafu chini ni Diamond.
Yep.
Sasa yeye bwana akasema kwamba ukiangalia hapo ni kwamba Diamond design kama anaonekana hana watu, au sio?
Yeah, yani yeye yupo tu na bodyguard.
Alafu yeye yupo tuna bodyguard. Alafu kule juu kwa nani, kwa HARMONIZE watu nyomi.
Kwa HARMONIZE watu wanamwamshia Konde, si jeshi, jeshi, watu wengi sana.
Unaona? Watu wengi sana. Kwa sasa Karima Story bwana yeye akaona ni point.
Akasema hapa Diamond tayari amemkuta.
Diamond tayari amemkuta, lakini watafiti wa mambo wanakwambia sivyo bwana. Wacha tutaenda kuelezea kwamba imekuwaje mpaka Diamond hapo akaonekana hana watu, alafu HARMONIZE akaonekana design kama watu wengi sana.
Watu wamejaa.
Karima Story hapa akaja akasema kwamba maskini, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Anafurahia.
Akasema huwezi pendwa miaka 10, hatulazimishe vipi?
Da.
Huwezi pendwa miaka 10, hatulazimishe vipi?
Sawa sawa.
HARMONIZE kasepa na kijiji. Diamond na wasanii wake kina Zuchu na Mbosso ndo kwanza hata watu hawakimbilii. Akacheka sana.
Da. Hayo ni maneno ya Karima Story.
Haya maneno ya Karima Story sio yangu.
Yaani kwamba hauwezi ukapendwa miaka 10 yote. Kali yeye kaona kwamba vile Diamond pale ile video ya HARMONIZE anamkimbilia, kwa maana yake watu wamemsusia Mondi.
Watu wamesusia Mondi.
Lakini hiyo kitu mimi huwa nasema kwanza sidhani.
Unajua hapo hivi bwana kuna sehemu mbili tofauti.
Hapo kwanza hizo ni sehemu mbili tofauti.
Kuna video ambayo Diamond yuko barabarani, watu ni wengi sana mpaka gari lake liliharibika.
Kabisa. Imeharibika. Analalamika mpaka Mondi.
Sasa hapa hivi wanakuambia kwamba hii sehemu watu hawaruhusiwi kuingia.
Haruhusiwi kuingia. Sawa. Hiyo video ipo nyingine ambayo kwa sababu pale alipo HARMONIZE ni tofauti na sehemu aliyopo Diamond.
Diamond.
Pale ndio kwa atakao hapo ipo njiani.
HARMONIZE yuko road.
Hapo ilikuwa ndio watakao, sio kwa ndio walikuwa wanaenda kule sehemu husika.
Yani kuna mtu hapa anasemaje kwamba hapo hivi waga ni sehemu ile ya kupakia, either umemaliza au ndo unaanza kwenda kula huko barabarani sasa.
Okay.
Lakini pale hivi mtu huruhusiwi kufanyaje?
Uruhusi kuingia ingia ovyo ovyo.
Kuingia ovyo ovyo. Ndio maana kule ukiangalia vizuri kama kuna ile zile nani nyekundu zile kwamba bwana hapo hamna mtu kuingia, hamna mtu kuingia.
Ni hatari.
Sasa huyu hapa anasema kwamba basi hapo watajifanya mabouncer ndo wamezuia watu. Kasikia kwa sikika mwana WCB mmoja akisema kwamba hapo watajifanya eti mabouncer ndo wamezuia watu.
Ndio walizuia. Okay.
Kwa sasa kwamba are you sure kipande kiliishia hapo au ndo muono wako ulipoishia?
Okay.
Kwamba are you sure?
Kwamba kipande hicho cha anaonekana Mondi amesimama pale alishia pale, na maana haona video nyingine. Unajua kai tu watu wanaamua tu anafanya kuposti ili aweze kumuongelea Diamond kwa mabaya, kama anampondea. Lakini mimi naamini sasa video hiyo alikuwa nao nyingine ambayo anamuona Diamond ameamsha mpaka anatembea kwa miguu, ile gari imeharibika.
Hata kwa kisema iposti.
Kaiposti, lakini kaposti hapa anampondea. Anasema kwamba si ni nini uwezo kupendwa miaka 10, si ni nini.
Kuna anasema kwamba kama nyinyi mlivyotulazimisha tumpende HARMONIZE.
Kama
Yaani kama wao, kama nyinyi.
wanavyolazimisha watu wampende HARMONIZE.
Hii aga ni ninyi au nyinyi?
Ninyi.
Sasa wewe anasema nyinyi.
Nyinyi.
Lakini anasema kwamba kama ninyi mlivyotulazimisha tumpende HARMONIZE. Kwa sasa kwamba ZANZIBAR Diamond hata apendwi. Anaweza pita hapo watu hata hawamshobokei.
Kweli?
Sio kweli.
Kuna kitu hicho hakiwezekani. Kama Diamond apite tu kama mshikaji tu yani. Diamond apite tu hivi. Washwari mwana Diamond fresh ananyoka kweli. Anapita tu yani Diamond watu wasi, hapana. Hiyo ni kitu ambacho labda itafikiaga, lakini kwa sasa hivi bado sana.
Huyu hapa sasa aliandika hivi, huyu hapa anasema kwamba ya kweli hayo? Yaani anakuja kuulizwa sasa kwamba wewe uliyesema ZANZIBAR watu hata hawamshobokei.
Kweli lakini. Okay.
Maana huyu anaonekana ni wa ZANZIBAR, au sio?
Yeah.
Huyu hapa anaulizwa sasa ni ya kweli hayo? Kwa hiyo yeye akaja akasema kabisa yani. Akasema kaangalie nyomi la Diamond Platnumz mara 10 ya hapo. Mlijua hato posti. Poleni.
Yaani kwamba wakaangalia kwenye account ya Instagram kule Kwa sasa kwamba unachekesha sana wewe.
Ya Diamond.
Kwa sasa kwamba mmekumbuka mmeumbuka kweupe, utakuwa unatokea ZANZIBAR vijijini huko.
Lakini sio ZANZIBAR mjini.
Sio ZANZIBAR mjini.
Wanapopajua wenyewe.
Kwa hiyo sasa kwamba anakuambia vipi, si Diamond tu, msanii yeyote duniani anakubalika ZANZIBAR. Kwa sasa kwamba kabla huja comment angalia, sio unamfananisha huyu.
Unamfuatisha huyu.
Sio unamfuatisha huyu aliyenyimwa mwili na roho.
Nani huyo?
Kalima Story.
Kalima Story, okay. Usimuige yule ambaye kaandika na wewe ukahisi ni kweli.
Kwa sasa kwamba ZANZIBAR hawana kawaida ya kuwashobokea wasanii. Unaweza kupita tu hapo wala hata wasistuke. Sasa watu wote kama watu kama Diamond sasa wamemtenga.
Ni kweli. Wasanii gani sasa? Labda akina
HARMONIZE mbona amemshobokea?
Yaani hata Alikiba pia mbona yani tuseme labda kuna wasanii ambao wanawachukulia tu kawaida, kama mfano tukimchukulia AT. AT unajua yupo ZANZIBAR na kuna alihit kipindi fulani. Alivuma sana. Labda si kwa sababu shaga muziki shaka vile ashachacha hivi. Wanamchukulia tu ni kawaida tu, hata akipita hapa sema fresh.
Hivi kashapumzika muziki?
Asivi huwa hata sisikia anatoa magome, lakini nimeona kwenye performance ya CCM alikuwepo jana. Alikuwa anaimba.
Huyu mwingine anasema kwamba eti ndivyo ulivyomuelewa huyu kwa kipande hicho. Usikubali kuwa hater. Utapata ugonjwa usiojulikana. Hebu fanya kama umekosea kuangalia Mondi kaondoka na nini.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwamba mbona jeshi ana mabodyguard lakini watu wanamfuata? Kwa nini Diamond yeye atumie mseme mabodyguard wamezuia watu kumfuata?
Sehemu aliyokuwa HARMONIZE tofauti na sehemu aliyokuwepo Diamond, ndio jibu.
Kwa sasa kwamba kwa kweli huoni kwamba hapo location ni tofauti hizo? Mwingine yuko barabarani, mwingine ametulia sehemu.
Kweli.
Kwa sasa kwamba dada muongo wewe, mbinguni utapasikia tu. Unaona, huyu hapa anasema kwamba kila kitu ana force yani. Kwa sasa kwamba kabisa sema Diamond ndo hela yao. Kwa sasa kwamba anashangaa kuona anashabikia mtu msafara, kwamba anashabikia mtu msafara alitoka mapema wakati Simba yao imezuiliwa na kushangazwa zaidi ni kidogo sana walimfuata. Hiyo ina maana gani?
Sijaelewa kabisa yani.
Anasema anashangaa kuona anashabikia mtu msafara ulitoka mapema wakati Simba yao imezuiliwa na kushangazwa zaidi ni kidogo sana wali. Kuna sasa kwamba mpaka wakamvulia na matisheti wakampa.
Na Diamond
Kwamba mpaka akawavulia na t-shirt
akawapa. Aliwarushia Diamond bonge watu nyumi la watu.
Mwingine anasema kwamba hapana, alipo Mondi hapo sisi tunapajua, haparuhusiwi kwenda mtu binafsi ndugu, hebu tofautisha.
Sehemu ya waheshimiwa. Ni sehemu ya watu wakubwa. Unakuta hata ni ikulu hapo. Watu shangaa shangaa tu unapigwa unapigwa ndani na unapumzika hata siku 10.
Huyu hapa anasema kwamba acha uongo wewe. Alipokuwa Diamond ndipo alipokuwa Alikiba. Akasema kwamba post ya nyuma, kwamba angalia post ya nyuma uone. Kwa sababu kwamba nadhani utakuwa ushaprove kupitia page ya Diamond Platnumz kwamba alisepa na kijiji haswa. Sema ni take ile. Kwa sababu kwamba hapo mabodyguard ndo wamezuia watu kwenda kwa Diamond, ila ukiangalia kwa Alikiba hakuna hata bodyguard mmoja ambaye alikuwa anazuia.
Okay.
Maana yake kwamba kwa Alikiba alikuwa ni sehemu, Alikiba alikuwa ni sehemu ile ile ambayo Diamond yupo,
lakini hana bodyguard.
Kwa wale watu walikuwa wanakuja.
Okay.
Lakini huku bodyguard walikuwa wanazuia kuvamia.
Asiguswe bosi.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.